Mambo vipi?
Salama, habari za leo?
Safi.
Safi sana, karibu.
Asante. Jana naona mashabiki wa Simba Sports Club mmepata furaha mara mbili.
Ndio.
Mnamtambulisha kocha Abdelhak Benchikha huku mpinzani wenu anakula chuma tatu. Ulijisikiaje jana?
Kwa Yanga tangu imeanza kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya Champions League, tunaongelea klabu bingwa peke yake. Jana ilikuwa ni mechi ya 7 tangu mwaka 98. Mechi ya 7 amecheza klabu bingwa Yanga, wameshinda mechi, wametoa sare mechi mbili, 7 zote wamefungwa. Kwa hiyo ni swala la rekodi tu anazidi kuongezea, kuwasubiri washinde mechi za nyumbani. Mechi zote au timu zote kubwa kubwa, Mamelodi, Kaizer Chiefs, Orlando, Zamalek, Ahly, Wydad, Raja Athletic, AS Vita, Motema Pembe, TP Mazembe, Simba ni timu ambazo zimekuwa na utamaduni kwanza kushinda mechi za nyumbani inapokuja kwenye swala la michezo ya klabu bingwa Afrika. Alafu baadaye ndo wanaanza kuweka mikakati ya kushinda ugenini. Swala la kwamba hii sijui ni Yanga imekamilika tutashinda pote kokote, hamna. Hii ni klabu bingwa, hii sio shirikisho. Kwa upande wetu sisi Simba, furaha kweli tunayo mara mbili. Viongozi na washukuru wameweza kuleta kocha ambaye ana uzoefu. Tangu mwaka 99 mpaka mwaka jana 2022 tayari amefundisha timu zaidi ya 20, niseme timu 23.
24.
USM Alger karudi mara mbili. Umenielewa vizuri eh? Na ni kocha ambaye amechukua ubingwa wa shirikisho Afrika. Ana wachezaji wenye quality, wachezaji wenye ubora, wachezaji wazuri akiwa na USM Alger. Sasa akija Simba ana wachezaji wa aina hiyo hiyo wazuri, ila ningeomba dirisha dogo viongozi wa Toboe benki walete wachezaji ambao wataweza kuongeza quality kwenye kikosi cha Simba.
Mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mchezo wa leo niangalie kwa upande wa vikosi. Nikiangalia Simba tuna wachezaji wote wamekamilika. Hakuna mchezaji ambaye tusikia kwamba ni majeruhi, wote wako sahihi. Kwa mifumo anaenda kuja nayo mwalimu wetu Kadena akisaidiana na Mgunda, akisaidiana na Matola, mfumo wa 4-3-3, mfumo wa 4-2-3-1, mfumo wa 4-4-2, mfumo wa 3-5-2. Inategemea na falsafa. Falsafa itategemea na umeanzia mwalimu anaanza na washambuliaji wa aina gani. Kama washambuliaji wote ni warefu na viungo wote ni warefu, kwa maana viungo wakabaji, kwamba una Ngoma, Kanuti na John Bocco mbele, basi itapigwa mipira mirefu muda wote. Lakini kama washambuliaji ni wafupi na viungo wakabaji ni warefu, inaweza ikapigwa mipira mirefu kutoka nyuma kuja katikati kwa pasi ndefu ndefu inaitwa long range, long balls, kutengeneza build up hata kwa kupiga pasi za chini. Baadaye inapigwa pira mifupi inaitwa penetration pass, kupitia kwa Moses Phiri, kumtafuta Baleke au kwenda kwa Chama au kwenda kwa Ntibazonkiza. Kama Chama atakuwa yuko fit kuanza mechi ya leo, kwa sababu hana muda mrefu kutoka timu ya taifa, ila wale waliokuwa kambini akina Moses Phiri wakiwa wanacheza, yawezekana wao wanaweza kupata nafasi mapema kuweza kucheza leo. Lakini nikiangalia kwa upande wa ASEC Mimosas, mechi sasa wamecheza kwenye ligi, wana pointi 22, mtu wa kwanza na wa pili kwenye ligi wana pointi 23. Simba yuko nafasi ya tatu, mechi 8, amecheza magoli, amefunga magoli 18 Simba, ameruhusu goli 11. ASEC kafunga magoli 18, karuhusu goli 7. Tafsiri yake ni kwamba, na siwezi kulinganisha ubora wa ligi ya Tanzania na ASEC. Ligi yetu ni ngumu kidogo na Ivory Coast. Ligi yetu kidogo ni ngumu. ASEC wanafunga magoli na wanaruhusu magoli. Simba wanafunga magoli, wanaruhusu magoli. Timu ifanye nini ya Simba? Tukabe tukiwa wengi, na low blocking system, kwa maana unakuwa na mtu kama Fabrice Ngoma, Sergio Kanuti, una back four ambayo tumezoea, Kapombe, Zimbwe, Shemalone pamoja na Inonga. Tukabe tukiwa wachezaji watano, wanne hadi saba, na tushambulie tukiwa wachache lakini kwa malengo. Kwa mantiki hiyo na imani Simba tunaweza kupata ushindi wa pointi 3 kwa Mkapa na goli walau kuanzia 2. John Bocco au Moses Phiri mmoja hapo kati yao aanze benchi akifanya kitu naita game reading. Anasoma mchezo, mwalimu anakuja anamfanyia technical au tactical substitution, anaingia uwanjani kuweza kufanya mabadiliko. Last time tunacheza na ASEC hapa, Pablo alichokifanya kamweka John Bocco benchi. Baadaye John Bocco anaingia, anachekecha, anachekecha, atoa pasi kwa Peter Banda, goli. Kwa mantiki hiyo Bocco kama akianzia benchi kuna mabadiliko atafanya kama anaingia dakika za mwisho mwisho.
ASEC Mimosas sio timu nyepesi kama